Bana, kumekuwa na stories mitandaoni ya kuwa msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Harmonize na mpenzi wake ambaye anajulikana kama Poshy Queen wameachana. Yaani kila mtu amechukua hamsini zake na kusepa na kijiji, na ni jambo ambalo limezua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na uhusiano wa Harmonize na mwanadada huyu ambaye anajulikana kama Poshy the Queen. Sasa kuna wengi ambao walikuwa na tabiri ya kuwa Harmonize angerudiana na aliyekuwa mpenzi wake hapo mwanzoni ambaye anajulikana kama Kajala Frida. Sasa ni mwanadada ambaye aliingia kwenye mahusiano na Harmonize baada ya Harmonize kuzinguana na mpenzi wake ambaye alikuwa anajulikana kama Sara, yani yule mzungu. Sasa Frida Kajala ameweka picha moja kali zaidi kama ameegemea baiskeli kwenye mtandao wa Instagram na kuandika hivi: "Do not reserve me for later, I will not be there." Anasema kuwa usiniweke kama akiba, sitakuwepo. Sasa ni meseji ambayo wengi wameitafsiri ni kama anajaribu kumpiga vijembe Harmonize, pale ambapo watu walikuwa wanasema kuwa kuna uwezekano ya kuwa Frida Kajala amerudiana na Harmonize. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa kwenye mtandao wa Insta na Kajala Masanja. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Imelda Mtema amesema, bibi, kwa hiyo hutaki reserve sio? Basi sawa. Alafu akamtag Kajala. Alafu the real Paula Kajala ambaye ni mwanawe Frida Kajala akaandika grandma, akaweka emoji kadhaa za makopa. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Doris_Destiny_Mteule amesema he is coming back, alafu akaweka emoji mbili za kucheka. Grace_Kaveza amesema noma sana bingwa, akaweka emoji ya fire, alafu emoji mbili za makopa. The_freaky_Lord Bora akasema tu hamuongelei konde, tupo sawa, akaweka emoji mbili za kucheka. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama it's_Enox amesema eish madam Kajala giving us sleepless night. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Mbelek Kot TZ ameandika b mzuri, akaweka emoji ya moto na makopa. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama vitanda_bei nafuu akaweka emoji za makopa. Sasa ni posti ambayo imealika ama imetengeneza impression ya comments kadhaa na vile vile likes zaidi ya 40,000. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Keina_HM akaweka emoji za makopa mbili na za fire mbili. Alafu mwingine anajulikana kama aluminium_balcony_finishing ameandika Kajala, unasema mtu asikuhifadhi kwa ajili ya baadaye, hata kukuta nani, huyu ndiye huyo aliye kuhifadhi mama angu. Kuna huyu ambaye anajulikana kama, ni wengi ambao wanadondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na Frida Kajala ambaye hapo mwanzoni aliwahi kuwa mpenzi wa Harmonize. Kumbukwe ya kuwa mwanadada huyu alipata mtoto na producer kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mmiliki wa Bongo Records, muite P Funk Majani, na mtoto wao anajulikana kama Paula Kajala ambaye wakati huu yuko na mtoto na msanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Mario. Sasa the real Paula Kajala anamuita grandma, yani bibi, kwa maana sasa yuko na mjukuu. Bana, sasa ni comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya Kajala Frida baada ya yeye kuandika meseji ama ujumbe ambao kwa lugha ya Kiingereza wanasema cryptic. Sasa cryptic message ni ujumbe ambao una maana fiche. Ameweka picha kama anaegemea baiskeli pale na amepiga pia pamba kiyoyozi. Ukimwangalia pale ni mchanga mchanga kibichi bichi hivi, na ameandika do not reserve me for later, I will not be there. Usiniweke kama akiba, sitakuwepo. Akamtag E+_recreation, akaandika best place to be, alafu akamtag the real Paula Kajala akaandika hivi, nimekuaje grandmother jamani. Kwa hiyo ni habari ambazo unazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan.